SPM Buzz.
Vipi mwanangu? Uko salama? Anashukuru mwanangu.
Right, mambo vipi? Nipo Dar es Salaam, namwona kapteni rais mchekeshaji Eric Omondi ameweza kuwasili Dar es Salaam.
Asante.
Eric, karibu Dar.
Asante. Mimi nasema asante, nashukuru mwanangu.
Safari imekuwa vipi?
Imekuwa nyororo, imekuwa smooth, imekuwa ndefu kiasi manake tumepitia Mombasa. Ushaelewa? Hatujaja direct. Tumekuja through Mombasa, ila tumefika nyumbani. Tupo Dar.
Nifika nyumbani, tupo Dar. Naona mewasili na number one airline Skyward Express.
Nimekuwa mimi ndo nimewaleta, mimi ndo nimekuwa captain. Nilikuwa kwenye urubani pale. Nimewaleta smooth. Wengi mnasema dereva.
Wewe dereva
Sisi tunasema rubani.
rubani. Kwa wiki inasemekana unatua mara tano kwa wiki.
Dar es Salaam nyumbani, kisha naja sana kuliko nchi yote ama Tanzania. Naja Tanzania sana kwa mwaka naja kama mara kama 100 na
Mia na haswa. Eric, nini imekuleta Dar es Salaam?
Mapenzi tu. Ukiona nimekuja na flowers, nimeletewa wa Tanzania mapenzi tu. Love tu, ushaelewa. Tanzania ni nchi ya upendo. Nchi ya bongo ni kwa wapenda nao. So nimewaletea mapenzi kwa ajili ya Valentine na kwa niaba ya Skyward.
Skyward.
Skyward wameamua kwamba wanataka kuchukua watu wa sita. Meaning couples watatu. Wapeleke kule Nairobi, wajivinjari, waende game park, waone simba, waone chui, waone tembo, ila waje wacheke pia kwenye show pale. Ushaelewa?
Ukisema tembo, chui na simba, basi unazungumzia wasanii ambao ni maarufu hapa. Una agenda gani?
Naongelelea Masai Mara. Ushaelewa?
Vile vile Eric, kipindi kilichopita kulikuwa na vurugu nchini Kenya. Kuna watu ambao wanasema Eric ni mtu ambao tulimkubali, tumemsupport hapa ni nyumbani. Inasemekana uliwaonyesha madharau. Huenda maybe hii maua umekuja nao kuomba msamaha kwa Watanzania ambao wanahisi uliwakosea.
Hivyo basi ushasema, maanake si mandugu, si madada. Kenya na Tanzania ndugu watoka nitoke. Sasa ndugu ndio wanagombana, ndugu ndio wanakosana, familia ndio wanaishi hivyo, wanapendana leo, kesho wamekosana, wanaelewana, wanarudiana. Hiyo ndio inafanya ile bond inakuwa strong, manake sisi ni kitu kimoja, watoto wa East Africa. Sasa Eric Omondi Mtanzania, ushaelewa? Mimi Mtanzania.
Unajutia?
Unajua competition is key. Ile wewe ulikuwa ukiwa chuo secondary school, mkienda basketball shule ingine na shule ingine ama football, lazima tunaye Diamond, ae Diamond, tunaye Diamond, hamtamweza. Tunaye Poze, Poze, tunaye Poze, hamtamweza. Sasa kumebanduka.
Unajutia kuwadhalilisha wasanii wa Tanzania kwa jumla?
Sijawahi.
Kwa sababu ile post yako ilileta tofauti sana.
Post yangu nilikuwa naongelelea event organizers. Ukirudia pale postini na kwenye caption naongelelea event organizers. Programu wanayounda, vile wanao watreat wasanii wa Kenya, wanawadhalisha.
Wanawadhalilisha. Vile vile mkaenda ahead mka launch show ambayo inakuja Februari ya Willy Paul.
Wadhalilisha. Sure. Na ndio nimekuja sasa nimekupata wewe, ulikuwa unamaanisha nini? Nimekuja kuwaomba msamaha, kualika kwa ile show. Manake Pozee yoaja April kupiga show Mlimani City.
Tuzungumzie ambao kitendo ambayo imeharibu sana ukubali, ufamilia, ukaribu wetu na Watanzania. Tuzungumzie show ambayo watu wanasema kwamba mnaifanya tu kuonesha wale wengine mnaweza kuifanya. Hamuifanyi kwa sababu ya mafans, mnaifanya kwa sababu ya hela.
Tumefanya kwa sababu Kenya hapo awali walikuwa wanafanya show kubwa kubwa, ila wakalala kidogo. Tushakubali si wa Kenya, tukalala kidogo. Nataka kurejesha. Ushaona show za Wasafi Festival? Umeona show za Tanzania ya Nandy Festival? Umeona show ya, nikuulize swali, show za Kitanzania zinashika, zinajaa music, setup, performance, organization, security, na hawana International artist. Ushaelewa? Hautamuona Konshens ama Davido ama Burna Boy, utamuona Diamond peke yake na Zuchu. Sasa tunataka tutumie Poze, tunamtumia, usikie jina neno tunatumia Willy Paul kuregesha uwepo wa mziki wa Kenya.
Kitendo cha Willy Paul inasemekana imefanya wasanii wa Kenya umebaniwa Tanzania. Willy Paul mziki yake haichezwi Tanzania. Eric, tukiendelea hivi tutaharibu undugu, familia.
Nipo hapa na Flowers.
Mbona hujakuja naye aombe msamaha basi?
Nani? Unajua kuna kitu inaitwa competition, alafu inafuatwa na showbiz. Hiyo vurugu ya Diamond na Willy Paul ndio mnaongelelea, ndio unaniuliza swali kwenye microphone, ndio showbiz hizo. Sasa ndio entertainment, ushaelewa? Hamna chuki,
Una uhakika?
hamna utofauti.
Kuita mziki takataka, hiyo sio chuki, hiyo sio fitna.
Unaona kule Amerikani kuna Drake na huyu anaitwa nani?
Kendrick.
Kendrick. Cheki beef nini nini hapa, Diamond na Alikiba, Diamond na Alikiba ndio hiyo. Ushaelewa?
Kuna jokes lakini kuna boundary vile vile.
Hamna boundaries. Unajua wazi.
Haya, waongeleshe wa Tanzania, waombe msamaha wa Tanzania.
Nimefika Tanzania, nimekuja na Flowers. Nataka nimtafute Zuchu, nimtafute Nandy. Sipai wanaume Flowers. Nimtafute Nandy, nimtafute wasanii wote wakubwa kubwa. Naitwa Sarafina.
Fina.
Fina. Nimtafute Diamond, nimtafute Harmonize, nimtafute Alikiba, nimtafute Mario, nimtafute Shusho, nimtafute hata Watanzania kama huyu ndugu yangu. Wote wote kote kote. Mimi ndo rais.
Wewe ndio rais.
I'm the president. I'm the only one who can come out of this door and speak on behalf of entertainers, comedians, musicians in Kenya. I'm the voice. I'm the representative. Mimi ndio nimekuja kuongelelea akina Bien, Sauti Sol. Na sasa tunaunda pia kitu, tumeongea na Alikiba juzi, tunaunda portal.
All right.
Ukitaka kupiga collab unapitia Eric.
Rico, shukran sana kuzungumza nasi. Wale ambao wanasafiri na Skyward Express, basi wakumbushe tu wanapata tikiti vipi, tikiti zinatoka kwa shilingi ngapi?
18,000 peke yake. Ha? 12? 11? Ah! Mwanangu, umesikia maneno pale kutoka kwa manager mwenyewe. Elfu kumi na ngapi?
Moja.
Moja. Kutoka Nairobi hadi Dar. Na ile unaweza toka Nairobi uende Mombasani, tena uje Dar. Toke Dar uende Mombasani uende Nairobi. The most affordable, the most comfortable, the classiest flight is Skyward. Venye jina inavyosema Skyward, mwelekeo ni sky is the limit. Sasa njoo kwa utaratibu, njoo kwa urahisi ukitumia Skyward. And that's why niko hapa.
Asante sana.
Asante.
Shukran sana Rais, Mungu akulinde. Natumai utakuwa na wakati mjema, wakati mzuri Dar es Salaam.
Asante. Nashukuru. Nashukuru.
Asante.
SPM Buzz.